Tamu kama simfanyi mwenzangu awezi kugutika tu kidogo. Yaani pacha wangu nakuja nyumbani na kushtua tu kidogo kumaanisha kwamba nakupenda. Kitambo mahaba yalikuwa tofauti, lakini sasa mahaba yamebadilika.
Aha.
Ndiposa mtazamaji, ndani ya Gumzo la Sato jioni ya leo tunaangazia ndoa za mitandaoni.
Ndoa za mitandaoni, na swali twakuuliza, je, hizi ndoa zinazoanikwa mitandaoni ni za kweli ama ni kudanganyana? Jamani, hizi ndoa zinazoanikwa mitandaoni ni za kweli ama ni kudanganyana na kutafuta biashara? Tuna wageni wetu jameni, tuwafahamu wageni moja kwa moja, au sio?
Na mtazamaji, tuliwauliza na mkatuambia jamani, mnawataka hawa wageni studioni, na moja kwa moja kabisa tuko nao The Riuh Family. Wapi mbwembwe jamani?
Kengele yao.
Ehe. Huyu ni Bwana Hezron pamoja na Maureen Sitonik
Hezron Kipkemoi.
Wapo ndani ya studio. Hawa sasa huwa wako na mbwembwe nyingi katika mitandao ya kijamii. Mambo ni kuprankiana, mambo kudanganyana, mambo kudanganya wengine. Wanasema jamani, ndio mahaba yao yanazidi kuwa moto. Lakini mtazamaji, si hao peke yao, bali pia tuko naye Commentator 254. Huyu ni mwana blogger ama vlogger, mwana mitandao unamwona sana katika mtandao wa YouTube, pamoja na mwenzake Mourren Ngigi kama sijakosea.
Naam.
Wapi kengele yao? Hamna mbwembwe, hamna raha.
Lakini ni vizuri kutaja umri wao. Mmoja ana umri wa miaka mingapi?
Haya, tuanze na Hezron.
Aha.
Hezron ako na miaka 26. Alafu huyu mwenzake Maureen ako na miaka 23. Alafu tukienda kwa Commentator ako na miaka 25, naye Maureen wa pili ambaye ni Mourren Ngigi ako na miaka 20. Yaani ni mahaba ya watu wachanga. Washapatana, huyu ni mtu na mpoa wake na permanent. Pacha yangu mpaka sasa hivi yuatafuta katika uzee wake.
Nitapata tu, mwaka ni huu. Manake tayari naona hapa kuna wanandoa na best couple wako hapa studioni, kwa hivyo ndoa tutaifunga.
Ehe, kabisa.
Ni vile tu Bikazo hayupo, manake kama kawaida angekuwa hapa angewapa yao mawili matatu, na kama ni kupendana angewafungisha ndoa.
Naam.
Lakini mimi naitwa Lofty Matambo, jamani, karibu kwenye Gumzo la Sato.
Kabisa. Na mtazamaji, na kabla hatujaingia ndani ili tuwajue wageni wetu, hebu tu tupate kiduchu.
Manake pacha wetu hana jina.
Mimi jamani, wajua mwanamke wa Kiafrika, mtambulishe mwenzako.
Aha. Pacha wangu Frida Mwaka, asante sana. Lakini kiduchu ni kipi?
Kiduchu ni hiki katika runinga yako.
About to go down.
We, kwani hujamsave?
Najua namba.
Oh, umekram namba.
Hey, hello.
Hello.
Ni aje?
Poa.
Habari ya leo?
Poa sana babe.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Siku mingi manze.
Eh, na niaje leo umenipigia usiku?
Ah. Nilikuwa I was checking on you like hivyo.
Ushani miss?
Ai man, sikupigiangi. When was the last time?
Nilikuwa na wewe juzi.
Ati juzi?
Eh. Kwani uko na mtu ama?
Hebu kata hii simu babe. Wacha ufala.
Tulia, tulia, tulia. Labda umepigia mtu wrong wewe.
Amepigia mtu wrong hata kama ni mtu wrong ni dem na amesema alikuwa
Amepigia mtu wrong aje?
Ah, hebu acha tulieni, tulieni.
na yeye.
Amepigiaje mtu
Hausikii,
Piga, hebu
wrong?
amepigia mtu wrong.
piga hebu Call tena tusikie.
Nisaidie namba. Nisaidie simu.
Acheni mchezo.
Call, call, call confirm.
Na call kuconfirm kwa nadhani naweza call ude.
Babe, fanya aje?
Hapana, acha uko na yeye.
Kidogo.
Ameconfuse.
Ameconfuse nini?
Ngoja tumuulize uko sure ni nani?
Like serious. Bado umemsia bado niko right hata
Eh, mimi si ndio
Sikia.
Unaongea aje?
wewe
Uko sure ni nani?
Unang'ang'ana kumpigia na amesema vizuri babe, nimesikia. Kwani wewe hujasikia babe?
Halo?
Na
Halo?
Sasa ni ya nini simu
wewe pia unang'ang'ana.
Unaongea na Hez?
unachukua, Ned?
Mimi hata mnanifurahishanga sana hata.
Hez ndio umeita babe?
Eh.
Si anasema wewe ni ex wake.
Ah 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 ah.
Aki Hezron, you can do this one.
Wewe si ex wake?
I. Leta hiyo simu, Ned. Si upatie hiyo nani
Ako wapi?
Ako hapa, mimi ni boys
simu.
Kata kata.
wake.
Mimi nikaweza pigia mtu aniita babe, unaweza feel aje?
Na feel vibaya lakini lazima
Ah,
Babe, sasa unalia nini babe?
tuangalie.
Sikia.
wachana na Mo. Wachaneni na Mo.
Huyu babe anataka kuharibu tu relationship
Wacha kumguza.
Babe usimshike.
yetu. Ona.
Eh, that's the point.
Eh.
Anasikia with your family sasa hivi venye mmegrow.
So unataka kuniambia mtu out of nowhere anaweza tu amka aseme babes kwa na wewe like
Eh, tuna babe.
Eh, si ndio si ni ex.
yani she like atoe tu out of nowhere like hapo ndio tumefikishana babe, like ulikuwa una plan to, like if you knew in the first place sasa kungefanya hivyo, like hata si understand.
Labda ni mtu toxic.
Babe, nakwambia ni mtu ako na chuki babe. Wacha kukua.
Hapana, hapana,
Tuongeeni.
Kwaje Hezron?
Hezron, zima hiyo kitu kwanza.
inaendelea. I never knew.
Hez.
I thought we were past hizi situation zote za kusumbuana, unaona?
Hezron. Zima hiyo kitu.
Kumbe this is what we are. Kwanza in the first place you are ex, unaona?
Mbele yao wasee, si ungesema
That is so disrespectful.
Mo, mimi na feel.
angesema tusifanye hii video. I make sense.
Mo, mimi na feel.
Hapana Don, usinishike sahi, mimi siko poa.
Mo.
Wachana na Mone.
Unaona?
Sikia babe, labda his.
Ah, achana tu na mimi.
Mbona una shout?
Labda hapana babe.
Unataka aje?
Wachana na relationship ya wenyewe.
Unajua nini babe?
Nifanye?
Nimeunderstand hizo vitu zote zenye unafanya but not this one, okay?
Wachana nao. Wacha. Wacha kabisa.
Uh-uh.
Lakini sasa nakwambia ni mtu anataka tu
Nifanye?
Achana tu, acha ikae.
kuharibu relationship yetu babe.
Hapana, usinishike,
Sikia nikwambie.
Babe, wewe huyo ni mtu anafurahia hivi, alikuwa anataka hivi.
usinishike babe. Tumepitia hii story mara ngapi? Hmm? Tumepitia mara ngapi?
Stupid call.
Sasa ameshinda akiripoti.
Tumepitia mara ngapi? Like ina make sense hata kama ni wewe unadhani unasikia vizuri.
Tuchukue simu zako, Hezron. What you've done is so wrong, Hezron.
Si ungesema like what are we even doing in this life?
So wrong.
Tuna
Na si nilikuwa nimewawarn.
Mtazamaji, najua unashangaa jamani, ni kipi ambacho kinaendelea, lakini wako hapa studioni watakuwa wanatujuza kwa muda usio mrefu.
Aha.
Lakini kidogo mimi pachangu niliweza kutazama hiyo video, walikuwa wanajaribu kupigia wale wapoa wao wa zamani kuona kama watachukua simu, kumbe mpoa wa Hezron akamuita bado nini babe, na akasema walikuwa naye juzi.
Naam. Babe.
Sasa itakuwaje? Maureen yupo, kesho ulikuwa naye juzi, lakini usichokijua ni kwamba pia naye Hezron alikuwa anamprank Maureen. Hizi pranks hizi.
Aha. So Maureen hakuwa anajua kama yadanganywa pale. Nitakuwa tutakuja kuchimbua zaidi na kuangalia kulikoni, lakini mwelekezi wetu tutaka kuwafahamu pia hawa makomenteta wote wawili, makomenteta hawa, manake tujue hao nao wanafanya na nini mitandaoni, Wanakomenteti namna gani pale mtandaoni?
Ehe. Commentator. Wana commentate vipi?
Kionjo tu.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa.
Nini sasa nini?
Unataka funguo ya nyumba umeficha.
Nini unaniona?
Unalia nini? Unalia nini? Sina kwambia utoke uende. Toka uende Maureen. Mimi sitaki kuharibiana tena na wewe. So unalia nini? Hey, babe, pole, pole babe, pole. Babe, pole. Babe, pole. Babe. Babe, ni prank. I'm sorry. Acha. Babe, babe. Babe, babe, amka. Babe, ni nini? Babe, guy. Babe, ume the fuck? Babe, amka, ni prank babe. Babe, it's a prank. Amka. Babe, guy. Hey, hey. Hey. Babe, amka, ni prank babe. Guy. Babe, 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 it's a prank. Babe, amka. Babe, I'm sorry.
Naona pale Beba alifent, eh? Lakini
Hapa tunadanganywa hapa.
kuna watu wanauliza maswali, maanake nilikuwa naangalia mitandaoni pale nikishuka, kuna baadhi wanasema kwamba huwa mmeandika ni matini, mshaandika mtiririko wa kitakachofanyika na mnaigiza kuwaduaza watu mitandaoni. Kisa kile kilikuwaje? Tuanze labda na commentator.
Aha, utasema vipi? Prank hatuandiki sababu kuna prank ambazo we mwenyewe unapanga. Mimi napanga na maybe tuta involve hii familia. Kwa hivyo what happens ni kuna vile mtu akiangalia anaweza fikiria hivyo. It's very allowed. But sisi what we do, for example, for an emotional prank kama hii, niko very sure nikifanya prank kama ya kumwambia atoke kwa nyumba aende, reaction yake ndaipata legit. Una get? Na that's what we do. Tunapanganga.
So hapo ulikuwa umemfukuza hapa.
Nilikuwa nimemfukuza, najifanya namfukuza, si ati nilimfukuza cha ukweli, but najifanya namfukuza. Already nisha set vitu zangu, nimeambia watazamaji what will happen, na mimi sasa it's on my end to prank her, aamini kabisa I am doing this.
Lakini swali kaka commentator, kwamba unamprank mbele ya kamera nzuri, light nzuri, makeup fresh kabisa, yani hiyo yote aoni kabisa vitu vilivyopangwa, 2 camera ama 3 camera shoot, hii inachukua close up na nini kila
Yes. Yes. Ana makeup, ana makeup.
Na pia washazoea, mshajua zile kona za kamera.
kitu, yani yeye tu anaona tu hapa Hizi kamera zimefichwa, kamera watu wamekuja kushoot ama namna gani?
Ajui. Tunakuanga na cameras, kuna cameras mbili. Kama mimi for example, kuna time natumia my phone ama natumia GoPro.
Naam.
The GoPro is a very tiny camera, so hata kama naificha a location yenye nilificha last time, haizi akaiona. Secondly, we are a family that shoots content, so cameras zinashinda kwa simu. Juu for my case mimi I do pia news, entertainment na maudaku. So nafanyanga kitu inaitwa Udaku Zone, so unapatanga Kamera yangu kuna mahali inakaa kila siku because anything ikikuja itrend ameshazoea inakuanga hapo.
So ameiona mpaka ameizoea. Aha.
So hata labda hajui kama iko on.
So hajui kama imewaka sababu kuna kamera, kuna hii side una flip inaangalia nyuma. I guess anyone anashaiona kamera anajua kuna hii kitu ya mbele, viewfinder, sijui inaitwa hivyo.
The viewfinder.
So ukigeuza yeye atakuwa ameona. So mimi nakuanga nimeziset anytime I'm ready for news. So nikitaka kumprank tu ndaekelea hapo nijifanye ni kama maybe I want to do what, a news update, but nitakuwa nishaanza kurecord and then nampata hivyo.
Naam. Sasa Moureen, hebu nikuulize swali. Kumaanisha hivi leo commentator akikuacha wewe wazirai tu mama?
Hey, siwezi.
Huwezi wachwa ama huwezi zirai?
Naweza. Honestly, kuna ile point mapenzi imefika, unaona like huyu mtu akitoka kwa maisha yako, you're like mwenyewe ushaisha nguvu. Kama the fact that hiyo kitendo alishaifanya, like kunifukuza kwa nyumba na ilinihurt hivyo, najua akiniacha, it will take a while before nikue sawa
Kwa hivyo kule kuzirai ulikuwa umezirai ukweli kabisa.
kabisa. Hata sikuwa najielewa.
Huu ndio mpenzi wako wa kwanza? Kwa sababu kuna miaka 20 mama, unajua wapi mambo ya mapenzi?
Niko na ex moja na sasa yeye. But kwake
Aha.
Bado mnaitana babe huyo ex?
Lakini ex haukuzirai alipokuacha.
Ama
ex wangu tulikuwa na bit of history, hata sitakangi kumkumbuka.
Naam.
So but for him ameleta
hamna history huyu?
tuna history naye.
Lakini Moureen, katika umri wa miaka 20, kweli urongo? Umri wa miaka 20 bado uko chuoni, nikipiga hesabu zangu za haraka haraka, labda mwaka wako wa tatu
Naam.
Yeah.
ama kama uliharakisha sana wa nne. So unafanya nini kwa sasa Moureen, binafsi wewe, mbali na commentator kwamba yuko ndani ya maisha yako?
Na akikuacha utazirai.
Oh. Kidogo niliacha shule kwa sababu ya fees and stuff nyumbani, but narejea.
Naam.
Nilikuwa KMTC nafanya psychiatric, but nitarejea after sasa kila kitu imekuwa sawa.
Ukishajipanga, ukishakuwa sawa kabisa. Aha.
Nikishajipanga.
Sasa pacha wangu, hawa ndo mabingwa.
Hawa.
Hawa ndio best couple wa hizi couple nyingine, kwa sababu ndo mabingwa wa pranks.
Ndo wanaonekana kila prank ya wanandoa wakiwa hawa wako ndani.
Ehe. Hawa wako ndani ama wao sasa ndo waanzilishi?
Aha.
Unataka kuuliza nini?
Mimi nataka kuuliza pia nijue ukweli wa mambo, kwa sababu bado swali ni lile la kwamba mmefanya pranks kwa miaka mingapi kufikia sasa? Kwa nini usini prank nijue tu wewe unani prank? Mbona uniwahi? Unaniwahi vipi? Na mimi najua ndo mambo yako, hata wewe unalipwa kwa sababu ya pranks mitandaoni.
Moureen.
Mi kenye naweza sema, venye tu alikuwa anasema, venye Kome alisema ni rahisi sana mtu kuangalia na kusema ah, inakaa wamepanga ama kitu kama hiyo.
Naam.
Kitu unasahau ni kitu tunafanya hivi like ni kama ni life yetu kushoot daily, even though maybe hatupost hizo video kila siku ama video zote. Maybe kwa siku naweza kuwa tulikuwa kwa gari nikajaribu maybe kumfanyia hivi na hivi, kukaenda vibaya. Unajua kuna kuanga na pia pranks zenye zinakosa kuja kwa mtandao kwa sababu maybe alijua, maybe nini kulienda hivi, ama hatutaki tu kuonyesha ama zilikuwa mbaya, hasira ama kitu kama hiyo, hauwezi taka maybe kuonyesha kwa mtandao.
Ama zilikuwa mbaya sana.
Alafu pia unaenda extend ya example, kama unajua maybe mko na kamera tatu na najua vizuri nataka kupata Hezron kwa namna hii na hii na nataka ikuwe kubwa, naweza enda extend ya kununua GoPro nyingine ama kitu kama hiyo, ndo nijue anajua kamera yetu ndio hii hapa, ingine iko kwa gari, ingine iko kwa stand hivyo. Sasa inakuwa rahisi maybe kumpata kwa situations kama hizo.
Naam, naam, labda hizo natujuze tu The Riuh Family mlitokea wapi nyinyi? Kwa sababu sisi tuliwaona tu katika mitandao, mmeanza mambo ya pranks, mmefanya nini haswa, mmesomea nini? Yaani taaluma yenu ni gani?
Mi nimetokea upande wa Kericho.
Naam.
After the corona hivi ama 20 tuseme before corona hivi nilikuja Nairobi. Hiyo ilikuwa 2020. Nikapata na Moureen 2021. Hapo ndio tukaanza. Lakini before tulikaa kwanza, tulianza YouTube ama mambo ya content last year September. So kumaanisha tulikaa kwanza, hatukuanza direct tu vile tulipatana YouTube. Nilikuwa nafanya kazi kwanza before Eldoret airport.
Kazi gani?
Alafu corona tu hivi, hata ilikuwa corona ndio imeanza kabisa hivi. Ndio nikatoka nikaenda home, alafu nikakuja Nairobi after nimepata kazi ya nafanya na kampuni inaitwa Koi Technologies iko US.
Naam.
Nilipata kazi yao na nafanya from home. So meetings mingi tulikuwa tunafanya Nairobi, Westlands. So nikaona acha ni move Nairobi ndio ikuwe rahisi juu every time nilikuwa na have ku travel.
Alafu kuna hii pandemic hii nini tena, so ilikuwa
Corona.
Ma lockdown.
ngumu, lockdowns hizo, ndio nikaamua kumove in kabisa, nikakuja Nairobi. Nikapata na Maureen juu nilikuwa nimekuja nikaishi mahali si mbali na Kenyatta University na alikuwa anasomea pale. Ndio tukapatana.
Ukaamua kupita na mwanafunzi.
Nikapita na mwanafunzi.
Ehe. Ndio maana yule ndovu nikuu akasema stori za KU anakataa.
Yeah.
Anakataa. Na mtazamaji, mwelekezi anatujuza jamani, tuchukue mapumziko mafupi, lakini labda tukirudi tutataka kujua haya mambo ya pranks, mitandao, yani ni kipi ambacho kilichochea?
Na ehe.
Kwa sababu pacha yangu inaonekana hawa watu wanapata hela nyingi sana. Wajua tumeanza na wao, wengine hawana magari, kidogo kidogo sasa tunaona BMW kubwa kubwa zinaendeshwa kidogo kidogo.
Inaonekana.
Nasikia pia Hezron anataka kuweka ndege, kumletea Maureen ndege, mara unashangaa ni YouTube inalipa, ni hizi pranks zinalipa. Commentator sasa hivi anafungua kituo chake cha habari kwa sababu ya hizi pranks. Watatujuza mengi mtazamaji, usiende mbali.
Karibu tena jamani kwenye Gumzo la Sato. Hata mimi natafuta wangu ni mprank leo. Sijui kama nitampata, lakini swali ambalo tumekuuliza mitandaoni, nimemwona Nelson.
Umemwona Nelson? Nelson, hebu uliza swali alafu nikwambie Nelson anasema nini katika mitandao.
Aha, tumekuuliza jamani, je, unahisi kwamba hizi ndoa za mitandaoni ni za kweli ama ni tisha toto tu? Je, unahisi kwamba hizi ndoa za kuanikwa mitandaoni ni za kweli ama ni biashara zinaendelea? Zungumza nasi pale. Kumbuka leo tunajadili ndoa za mitandaoni zina maana gani, ni za ukweli ama ni biashara?
Huu Nelson anasema naona leo ni mambo na familia, na anasema yeye kiukweli 100% anapenda Frida na the Lofty Matambos family.
Aha.
Sasa wewe ulisema lini hii ni familia?
Ehe. The Matambos.
The Matambos.
Tyson Zakaria anasema mapenzi ni kati ya wawili na punde unapohusisha watu wengine hasa kwenye mitandao, kumbuka sio wote wanaofurahia uamuzi wako, na basi wanaweza wakafanya mambo yao kutumia picha zenyu visivyo, inafaa kwa zenu.
Naam. Moses Odhiambo anasema ndoa inafaa iwe ya wawili tu kwa sababu binadamu wakiwa watatu ndoa ni umati. Na hiyo mambo ya kuanikana nikana katika mitandao ya kijamii, hiyo ni biashara. Kina Hezo natuambia ukweli.
Aha. Ni sawa na Keita Mahwa anasema pia biashara tupu, hakuna chochote hapo. Ndoa mwafaa kuzungumzia nyumbani, mitandaoni mnaleta ndoa zifanye nini? Ehe. Jonathan Sidi anasema mimi nikijaribu kuposti tu hivi hapo hapo ndo mwanzo wa kuachana, sijui online iliniroga na nini ama namna gani. Haya. Na anavyosema huyu kikweli kabisa, mimi nataka kumuunga mkono.
Naam.
Wale wanaopendana kindakindaki hawapostiani mara nyingi, kila mtu anabaki na mambo yake. Unaona?
Mimi mbona sikubaliani na wewe?
Kwa mfano kama wewe, kwa mfano kama wewe watu wengi wanakuuliza kila mara, mbona hauposti?
Kwa nini umfiche?
Unaona?
Nani amwambia sijaposti?
Maanake unajua ukiposti itakukosti. Karibuni jameni tena wageni.
Hezron, wanasema hampendani nyinyi. Hii ni biashara tu.
Sababu tunapostiana.
Mnapostiana?
Hao ndio hao wanaofichana ndio hawapendani.
Kweli.
Mbona upende mtu unampenda?
Mbona ufiche mtu?
Wacha nimuulize Maureen.
Aha.
Maureen unatarajiwa, wacha nimuulize Maureen huyu.
Aya.
Unatarajiwa kuolewa ukiwa na umri gani, lini?
Ah.
Hata apeleke mahari saizi niko sawa.
Sai sai.
Niko sawa.
Yeah.
Na Maureen wa pili?
Pia mi siwezi sema kuna age limit unless pia umemalizana na vitu zako. Tuseme tu kama umemaliza kila kitu unahitaji na mmelainisha kila kitu. Sidhani kama kuna age limit.
Unaona ukimaliza lini hivyo vitu vyako uwe tayari kuolewa na kaka Hezron? Na
Iko tayari. Iko tayari, iko tayari.
Hata saa hii niko tayari.
uko tayari?
Iko tayari.
Eh.
Na hivi vitu ni gani?
Unajua mimi nashangaa.
Unajua haya mambo mnashindwa kuongea na hawa jamaa zenu, mmekuja kwenye gumzo ndo mimi niko tayari kwa sasa.
Niko tayari
Mbona yaani mnatumia gumzo vibaya, mnatutumia vibaya.
Anafaa ajue sasa tuko tayari.
Wanatumia kuongea na nini na in-laws.
Unajua huwa tunaongea hiyo kila siku, si ati ni mara ya kwanza
Muna
Yeah.
Ni ukweli.
tukisema hiyo.
Naam.
Lakini unajua kila kitu inataka kuwa umejipanga. Unaona kama ni kwenda kulipa mahari, unajua siwezi enda tu mkono tupu.
Nataka usikize kauli ya mke na ya mume.
Lazima
Endelea Hezron.
Ya mke yako tayari.
Ya mke yuko tayari, ya mume anasema mpaka yeye amejipanga.
unajua hakuna haraka. Hakuna haraka, mtu asikupe pressure.
Sijajipanga.
Lakini Maureen anataka hata saa hii, mbona unasema hakuna haraka Hezron?
Lakini unajua ile kitu ambacho kinanikanganya kidogo, pacha wangu amuuliza uko Lini kuolewa? Mimi naona ni kama tayari washaoana pacha wangu. Hao watu wanaishi pamoja, wanafanya kila kitu pamoja.
Nyinyi mshaoana.
Sasa hii ndoa kwani itakuwa ni kipi cha utofauti?
Eza kuwa wanakaa nyumba yenye vyumba vingi. Kila mtu chumba chake. Wanakutana jikoni kupika, wakitoka nkula sebuleni, kila mtu akalale tushuti.
Sisi kama social media in-laws tunajua mpaka kitanda na kona ya Maureen,
Vile ni
Ah.
kona ya Hezron.
vitanda vya mtandaoni mama. Kweli urongo?
But
Mwataka kuniambia uhalisia wa mambo unaweza kuonyesha mtu unapolala.
Haya, sasa tayari anaitwa nani huyu Bi Maureen alifukuzwa akaanza kulia.
Maureen
Hiyo ni unajua mwanamke aliolewa labda ndo atafukuzwa alie.
hana nyumba.
Kumaanisha mama ushaolewa ama
Kitu kaa hiyo.
Mnaishi pamoja.
umeolewa?
Kitu kaa hiyo. According to ndoa, kama ni ndoa ni ya watu wawili, watu wawili wanaoishi pamoja, hiyo ni ndoa. Tunaishi pamoja ukweli. So si ni kaa tumeoana. Can we stay in marriage?
So sasa mko kwenye come we stay.
Lakini umeona wanawake ndo wanaongea sana.
Wanawake wako tayari.
Wanaume wamenyamaza, wanacheza safe.
Hawataki kusema story.
Maanake hata namwangalia Brian pale anasema wewe usiende sana.
Relax.
Nitatoka hapa niambiwe ulisema uko tayari. Maureen, ulimpatia nini Brian? Maanake unajua pia mapenzi ni kuwekeza, wazungu wakaita investment. Umeweka nini kikubwa mpaka ukitolewa utalia na uweze kuzirai?
Anazirai.
Ameweka kila kitu.
Ameweka kila kitu.
Wewe mwenyewe umeweka nini
Yeye
Pia mimi
ndani?
ameweka kila kitu.
nimeweka kila kitu. Kila kitu ya kumuonesha huyu mwanaume hauwezi toka nje ya hii ndoa, unampenda, kuna honesty, kuna kuaminiana pamoja sisi wote. So kutafuta tafuta tena kwenda tena kwanza soko, hii soko ni ngumu huko nje.
Soko ni chafu. Lakini commentator umenyamaza sana.
Ah, nilikuwa nafikiria.
Mbona mambo yameanza kuwa serious?
Kamera nyumbani, kamera nyumbani iko wapi?
Mambo yameanza kuchemka. Zote zinakutazama hivi.
Nakwambia wote.
Shut up, bed.
Unajua sasa hivi commentator na mnijibu.
Wacha nikuchimbe Lofty. Wacha nikukatize. First of all, you are very wrong kusema mapenzi ya watu wako mtandaoni ni ya
Unachimba Lofty.
Ni biashara na
uongo, ni biashara.
Ya biashara.
biashara eh.
Acha nikuulize, umepost?
Mimi na mimi namposti pacha wangu kila siku.
Unampost pacha wako akiwa unaogopa kumwambia hisia, si ndio?
Na.
Mbona unaogopa?
Wajuaje naogopa?
Najua unaogopa. Sababu tulikuwa naye tukakuuliza.
Unaogopa, unasema unaogopa.
So ngoja, what happens?
Mbona anizungumzia kaka?
The fact that you are proud to show the person you love kwa mtandao na uko ready kuambia watu, ni aje manze, huyu ndo mpoa wangu na nimembuyia maua, oneni ndio hii maua bana tumewaletea. Doesn't mean mko hapo biashara. Because first of all, yes, kwanza hata point ndo hii. The fact that si tunafanya hii mambo ya mtandao inatusaidia pia sisi kupata something in return. It doesn't mean kwamba hatupendani. Ni the fact that sisi tumeamua kuweka maisha yetu publicly, but pia doing that publicly pia inatusaidia.
Yeah, sure.
We'll get something in return. So we are not doing it for business, ni juu tunapendana tunaamua kuoneshana. And the second thing yenye maybe watu wengi hawajui, hii content yetu inasaidia watu wengi sana. We don't, pia ningependa pia kuwatoa mind yenu kwa pranks.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema mjaona ile part
We don't necessarily
Hamjaona?
yenye mimi na huyu tunafanya hivi na hivi, mmeona tu maybe tukipigana
Yeah.
yeah.
ama tukiprankiana.
Usiangalie
So si prank peke
Kuna
prank sana,
yake.
uzuri.
usiangalie prank Lofty.
Yeah.
Sababu kuna content mingi tunafanya. Kuna vitu tunafanyanga kama hivi vile tumekaa zinaitwa sit down, kama hii gumzo.
By the way ni kagumzo.
So tunakaa tunapiga story na watu. Maybe kuna mtu
Kuna topic to
Tunatafuta topic ya
alipitia, si ndio? Maybe huyo alikuwa kwa domestic violence.
exactly, tunatafuta topic.
So we discuss that as a couple, kila mtu atoe experience yake, na kwa mtu anaochuko home, maybe amekwama somewhere, anauliza, huyu mtu ananipiga, nikitoka hapa mi nitaisha. Then anapata kumbe,
Lakini sasa shida commentator wao mwanza vizuri alafu ikiisha prank. Sasa tunaona jamani,
Hata mbali na hivyo pia
Si zote.
Sio zote.
Si.
Sio zote.
Basi nashuku wewe umekuwa ukiangalia tu
Umepo.
Hiyo prank.
parts za prank, nini nini nini.
prank.
Penzi pranks kusema tu kweli. Kuna venye tu akikupea tu nini mapenzi inaongezeka. As in,
Akikupiga hiyo prank. Lakini commentator, mtu ambaye unampenda kabisa alafu unampiga prank mpaka anazimia, unasema ni mpoa wako ama ni permanent, huoni kama inaweza leta madhara kwake labda baadaye asikuamini kwamba huenda ukatekeleza katika uhalisia ulichomfanyia?
Yes. Aha. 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 Sioni. Niulize kwa nini?
Ulize mbona.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa nini?
Ehe.
tulia, tulia, tulieni, tulieni.
Yeah.
First thing, wacha nikwambie Lofty, mbona so many couples siku hizi wanaboekeana?
Naam.
Ni because hamfanyi vitu, mnafanya tu the normal
thing
Routine,
basic thing in a relationship.
exactly.
kuamka, job.
Bibi amke.
So kama we Lofty na Frida inakaa nzuri.
Naam. Inaweza.
Kama hii couple for example, Lofty, wewe ni mtu serious kabisa, suit yako Monday to Friday kazi.
Naingiana tuwalete mtandaoni.
Naam.
Frida pia naye maybe ako busy hivyo kazi.
Naam.
Every time unakuja home, "Hi baby, ha, mchele ipo, pressure, good night," pa
Tutaboekeana.
Tulale.
mnalala, inabo. But hizi prank zina spice up sababu atakuja angalia, "Baby, unaweza nifanyia hivyo kweli? Mimi naweza kufanyia, utafanya nini?"
Naam.
So zina spice up, I would say that.
So kila siku kila mtu anafikiria atamfanyia nini mwenzake.
Lakini mwenzake, kuna kitu ambacho pacha wangu amesema zinaleta madhara gani, na sijui kama mwelekezi hiyo video utaipata.
Naam.
Nakumbuka wakati ambapo Nyathira na Nebz waliweza kuprank hii ya juzi juzi kwamba we na Nebz ni kama mnachumbiana. Hezron alikupiga kofi. We mamako nyumbani ameona kwamba huyu ni msichana wake, amewekelewa kofi.
Ilikuwa kofi la ukweli lile?
Ilikuwa la ukweli,
Hapana, hapana.
Okay,
tuliliona.
Hezron anasema alikuwa la ukweli.
si kofi ya vita, like ile ya like umse ni
Lakini ni kofi mama.
Hapana.
Lakini Hezron ulikuwa unaona kweli?
Unajua hiyo ni sound effects za kuedit.
alafu unasahau tukiedit, ni ukweli tukiedit mtu akienda kufika hapo unaongeza ikoe like ni kama ni slap ndio
Unasikia?
Lakini Hezron, wakati kama prank kama ile, wewe huko unajua nini inaendelea, si ndio?
So ama ulikuwa wajua?
Ama ulikuwa unajua?
Sikuwa najua.
hiyo prank ilikuwa
Kumaanisha ile hasira. Wajua pia kuna ile hasira ya mtu, kila binadamu ako na hasira yake.
Kila mtu ako na hasira.
Kuna hasira ambayo inaweza pindukia Maureen. Sijui kama wazazi wenu wao wanaichukulia vipi. Ni kama pia mamake Maureen amuone ama mzazi wake amezirai.
ni kweli.
Mzazi atajisikia vipi nyumbani?
Unajua sasa kwa situation kama hiyo, unafaa kujua limit yako. Tuseme kama commentators ama sisi Ruiz, unajua kuna kuwaga na watu wengine wanakuanga kwa mtandao, wameweka mapenzi yao na hata maybe wazazi hawajui ako na huyu, ana huyu, anapatana naye kutoka kwa mtu mwingine ama nini na nini.
Naam.
So ukiweka wazi kila kitu na pia wewe ujue limits zenye unafaa kuonyeshana kwa mtandao, juu umesema unaweza kuwa una prank mtu alafu anze maybe apande juu hasira, unaistopisha like at that point. Si lazima uende extent for the fact that ikue content, like heri uistopishe mapema kuliko maybe mtu aenda kuanzisha vita ama nini nini, uiachie hapo na hata useme ilikuwa prank ama kitu kama hiyo, na hata usiipost. So by the time una post zenye una post, umeshai analyze, unajua hii na hii iko hivi na hivi, reaction ilikuwa hivi na hivi, hivyo.
Tumeiona.
Na akifenti ashindwe kufufuka pacha wangu.
Juu mara mingi tunajaribu sana.
Zirai haraka.
Ah, basi tumwachie Mungu.
Tulia.
Ah, tunamwachia
Mwamwachia Mungu.
Umebaki hapo kwa kufaint.
Mungu.
Wacha kufaint.
Mwamwachia Mungu maiti.
Unajua before kwanza anipate, si ati ni first trial.
Naam.
Kwa siku tunajaribu mara mob sana. Naweza jaribu ya kwanza ikafail.
Ifeli.
Labda ameiona akajua tu hii. Najaribu tena, najaribu tena, najaribu tena. Unaona? So mi naweza hata kukuprank hata saa hii.
Huwezi Hezron.
Ukanipata. Mi na
Unaweza, unajua
Au mwezi huyo.
Uniwezi. Tena hii naisema katika runinga.
Huyo mwezi.
Ai.
Mimi jaribuni siku moja.
anaweza. I think prank imechukuliwa kama kitu yenye ni juu tunaipost kama video ni long.
Naam.
Mm.
Unasahau watu wenye maybe hawakwangi kwa media.
Naam.
Tunaweza kaa kwa nyumba na hata ni maybe nidanganye bwanangu ama mtu adanganye bibi yake hivi na hivi na hivi. Alafu ambie aya ilikuwa jokes babe, ni like hivyo. Ni vile sasa si tumeiweka, unaget, tunachukulia ikue unaipanga vizuri, una
Naam.
Naam.
strategize kitu kama hiyo.
Lakini msingi wa haya mapenzi uko wapi?
Nafikiri pacha wangu, kabla wajibu msingi, kuna ndoa nyingi sana ambazo zimeanikwa mitandaoni na zikaleta madhara.
Kabisa.
Nazungumzia kama ndoa za Diamond na wake zake wengi akiwemo Zari. Nazungumzia ndoa kama za kina Frank, Just Jimmy kama anaitwaje?
Oh, Frankie.
Frankie pamoja na wapenzi wake naam, ni ndoa ambazo zimekuwa mitandaoni.
Ehe. Maureen na wale wawili, naam.
Hata za kina Bahati pia wamefanya mengi na wakakashifiwa, kuhukumiwa na pia kusifiwa kwa mizani sawa. Kwa hivyo tumeona, mimi kivyangu mimi nimeona madhara mengi sana ya watu kuanikana mitandaoni kuliko kutulia. We mpenzi wangu, mengine ni yetu, anaitwaje Kaspula anaziita za ndani, mengine ni za ndani.
Za ndani. Huu ni chawa wa ndani.
Kwa hivyo haya madhara haya
Unajua
Naam.
tunachukua pumziko, tukija nataka mniambie ukweli Hezron, ni kitu gani anaweza kukufanyia huyu useme hata kama ni prank, toka uende, wacha ikae, au sio?
Ukweli tu. Wache ikae. Wache ikae.
Zungumza nasi mitandaoni, tuangalie hizi ndoa za mitandao. Hata ukimpata wako mitandaoni, naona wengi hapo wananiambia mke wake alimpata mtandaoni, mume wake pia alimtongoza mtandaoni.
Mprank. Hey.
Kutongoza si sawa na hawa, haya yao ni zaidi.
Oh.
Nakupa mtazamaji wetu, usiondoke, tuarudi muda si mrefu.
Usiende mbali.
Kengele ni ya nani?
Sasa mimi niko sawa.
Ehe.
Umesikiaje?
Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Jamani, karibuni kwenye Gumzo la Sato. Leo tunaangalia hizi ndoa za mitandao na wengi wamesema mengi. Wacha nisome jumbe moja mbili tatu kabla ya kurusha kuregesha kwa wanandoa hawa, maanake wamejitetea. Wanasema Lofty, wewe unatuanika, unawaambia watu sisi ni wanabiashara na sisi twajua tunapendana.
Hatujitetei, tunasema ukweli.
Hamjitetei familia.
Na twazirai.
Hapa naambiwa na Joshua Kalamu kwamba familia za mitandaoni hazidumu. Alafu huyu Kericho Junior tu anasema hizo ni za wana. Alafu Kiptoni Kandie anasema ukiona mwanamume na mwanamke wako kwenye gari moja na wanaongea sana, jua kwamba hawajaoana, wanaishi tu pamoja.
Saisi anasema
Lakini ngoja kidogo, mahusiano ya kweli haufai kushout. Hii shouting shouting kwenye public ni ametaja jina la Madam Boss Lady, sitaki kumtaja, anasema itakuwa kama hivyo. Kwa hivyo
Ehe, lakini kuna huyu Saisi.
naam.
Saisi anasema mimi napenda sana kuona watu wakianika ndoa zao mitandaoni.
Ehe.
Mimi kama Saisi inanijenga. Alafu pia kuna mwingine hapa J, sijui J anasema mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu Jumamosi ambayo inayokuja nitakuwa naolewa na mtu ambaye nilimpata mtandaoni na sijui itakuwa vipi.
Ehe.
Alafu Elijah, ai Elijah sitaisoma.
Yasemaje?
Hii inakulenga wewe pacha yangu.
Yalenga misoma tu, niko tayari. Niko na roho ya chuma, lakini usomo ukificha ficha.
Anasema sasa hiyo ndo sijui.
Hajui kufilter.
Hujui kuficha ficha. Kuna ujumbe mmoja hapo ambao umeingia kwamba una mfano wa msemo kwamba debe tupu halikosi mlio.
Naam.
Maanake wanasema kwamba ukiona nafikiri ni kweli, yani kwenye gari basi kelele, oh, nakupenda nini, jua hawa watu hawajaoana.
Naam.
Wanandoa, hata dereva yuko pale mbele, mke wake ako kiti cha nyuma kule.
Ako nyuma, hata yasinzia.
Maana najua hii imeenda, hii huu ni wangu huyu, hakuna cha kuprove kwa watu mtandaoni ama namna gani.
Naam.
Tulikuwa kwako Hezron kabla tuende pumzikoni.
Unajua kwanza ulisema wale wenye wako mtandaoni ndio wanakosana sana.
Madhara. Ehe.
Ukatumia mfano mingi hapo kama ya kina Diamond na kina Zari. Ukasahau kuna watu wengi sana wenye wako mtandaoni na wanakosana pia. Na hawajai post picha lakini pia wanakosana.
Aha. Naam.
Najua wengi
Naweza cut short kidogo. I think wanakosana like au mmefocus na wa mtandaoni kukosana sana kwa sababu mnaziona. Zile zingine zenye hazionekani hamwezi jua.
hamwezi ongelelea.
Ehe. Ehe.
Alafu pia na feel the moment tuko kwa mtandaoni hivi na feel hata mapenzi yetu inakuwa strong. Sijui kuna inakuwa strong juu kama kila kitu, like most of the things tunafanya pamoja.
Naam.
So tunapata tumeshinda tu pamoja. Amekuwa kama rafiki yangu kabisa wa kwanza.
Mpaka mnaogopa kuachana.
Sasa ndio hiyo sasa.
Si kuoga.
Yaani si ati tumezoeana. Tumezoeana hata tuna feel sisi ni kitu moja kabisa.
Yaani kwa ufupi mashahidi wenu ni wengi. Ni sawa na kufunga ndoa mbele ya kanisa, wakati wa kuachana unaogopa watu watasema nini.
Exactly kabisa. Hapo
Hasa nyinyi mashahidi wenu ni wengi
Ukiishi
si
mitandaoni.
Hapo ndio
hivyo basi
ukiishi hivyo.
unapotea sasa.
ukiishi kuplease watu.
Oh, hamjali watu wanasema nini?
Hamjali.
Hapo ndipo unapotea sasa.
Unajua kitu tunafanya saa hii mtandaoni ni tuna post content.
Naam.
Ehe.
Lakini hakuna kitu imechange. Before tukuje online tujulikana na watu, tulikuwa tu hivyo vile tulikuwa.
Tulikuwa tu hivyo.
Hata watu wanaweza sema wenyewe walikuwa wanatujua before.
Maybe wanatujua.
Like hatuja fake anything, tujadanganya, tunakuanga tu real. Na I think kitu yenye imefanya watu wengi huko nje watupende ni tuko real sana na hao. Unaona?
Haujampatia zawadi ya Range Rover ikawa ni feki.
Hakuna, sisi kila kitu ni real.
Hajafanya hivyo. Kama ni fake ataisema, hata shinda tukidanganya tuko like tushinda tukiuliza ile Range Rover iko
Atasema ni fake. Unaona?
Iko wapi?
wapi nini, hapana.
Bas. Alafu kuna watu wengi huko nje sana wanatuambia sisi ni tunawa inspire.
Tuna inspire
Aha.
Unaona, wanasema hey, nimewafuatilia sana before niwajue, chali yangu alikuwa hivi, bwanangu alikuwa hivi, nikawa introduce amewatch amechange.
but wamechange.
Unaona, so tuna feel pia tuna inspire a lot of people out there, they are looking up to us. Unaona?
Aha. The commentator, mnaogopa kuachana?
Ah, tuogopi. Ameacha nirudi kwako Lofty.
Ah. Kwa hivyo mweza achana.
Kesho na ah.
Ngoja kidogo. The
Mina
Commentator wewe ni kama umetumwa.
commentator. Commentator, ngoja kidogo, ngoja kidogo, kuja pole pole.
Commentator ako na vita.
Kuja pole pole the
Ni kama kuna
Lofty.
commentator. Waswahili wanasema ana maji yake mamba na nchi yake simba.
Kabisa.
Tuko majini, we ni mamba, ukifika mwituni utapambana na simba.
Bas.
Kwanza mnaogopa kuachana?
Hatuogopi.
Kwa hivyo mweza achana anytime.
Tunaweza, inaweza happen, ni kitu inaweza happen.
Tunaweza.
Sasa turudi kwako Lofty.
Huyu Lofty huyu uko na nini na yeye?
Naam.
Ajua Lofty, tukikuja hapa tumepanda lifti na nikawaza sana.
Ehe. Mm.
Wacha nikuambie wewe na I'm sorry to use this word, but sijui ni wewe, shida ni wewe ama ni mashabiki wako ama sijui ni mahali umetoka.
Naam. Eh. Naam.
Lakini Lofty wewe kuna kitu fulani mko nayo. Sasa wacha nikutumie wewe kama mfano wa watu.
Au wengine.
Naam.
Juu tuko na Different types of people who watch us. Kuna kaushamba fulani kako kwa society.
Ehe.
Kale kaushamba kaa mimi nikimbuyia huu maua alafu ni mchum hapa mimi nikafukuswi.
Ni ujinga.
Nika
Like mimi ni sifai kufanya hivyo
Wewe ni simp.
hivi hivi tu.
Mwanaume ni simp.
because wanaume wa kitambo walikuwa like kwa gangari kabisa, ukikuja nini na nini, mke wangu fanya hivi, nioshe hivi, 1 2 3 and 4
Walikuwa ngangari.
Hao ndo mapenzi sasa.
and 5. Sasa hiyo ndo mapenzi according to, so that's unasikia Lofty yako kabisa, sababu labda pia amekwama wapi, labda pia umekwama
Amekwama utamaduni.
Exactly.
Mimi sina shida.
Alafu unajua
Shida ni Lofty.
uko fresh,
Shida ni love.
Mimi niko hapa ndani, niko na
shida ni
Shida ni
The Riuh.
Lofty.
kitu ingine
Kitu ingine?
watu wote si sawa, si same.
Exactly.
Hapa ndo namtamani Mikazo hapa.
Unaona pia wewe kwa watu tuseme watu 20,
Jamani.
Naam.
Naam.
si wote watakupenda. Of course kuna wenye watakuchukia na kuna wenye watakupenda.
Naam.
Na kila mtu ako na maoni yake. Unaona? Kuna mwenye anataka ndoa yake ikuwe hivi na hivi na hivi. Na hatukatai, ni sawa. Kuna sisi tumeamua kuonyeshana kila kitu. Kama mtu mwenye anatuwatch, mtu mwenye ni follower wetu, anajua vile ulikuwa unasema tu unajua hadi kitanda. Sasa mimi hata mimi sijui hata kwako iko wapi.
Na hamtaijua.
Kuna wenye anatujua kabisa, tumekuwa kama family. Unaget? Kuna watu wanajua kwetu, hata hawajai kuja vile wanatuwatchingi tu wanajua.
Naam.
Hadi hata ukiweza uliza tu hapo online vijiko iko wapi, anaweza kuambia enda hivi na hivi utatoa hapo.
Na hamuoni kama hiyo ni hatari kwa usalama?
As in, hapana.
Gari lenu
Sio hatari, sio
Sio
number plate pia
hatari, sio hatari
hatari.
tunaijua.
Huwa
Si hatari 'cause
sana.
mnaficha namba ya gari?
Hawafichi, tunaijua.
Hatufichi, hatufichi.
in case tupatane na hiyo sasa hiyo the problem, God forbid, mafans wetu wenye wanatupenda, at least they can recognize haija hii ni gari ya kina Kome, haija kumbe at least wanaweza julisha wengine and mwizi
Hatufichi kitu. Exactly.
Inasaidia.
akijua aya, kumbe wamejulikana, wacha tuwarudishe tu venye tu wako salama.
Aha. Naam.
Aya, mimi niko na hili swali ambalo pia wengi labda wanaliuliza kwenye akili zao. Tumeona the commentators, tumeona the Riuh family, kuna huyu G Nganga, Nganga na Vini na pia wengine Kinyanathira na Nebs.
Ng'ang'a.
Hamuoni kama nyinyi wenyewe mnatiana pressure? Kwa nini ni kama ni mimi nikija leo niseme mimi ni rafiki yenu, najikuta pia mimi nimetafuta mpoa wangu, niko ndani ya prank pia?
Niko ndani ya prank.
Hamuoni kama mnapeana pressure?
Hakuna cha pressure.
Hatupeani pressure. Ni kila mtu anaishi.
Kwanza kwa hiyo group yetu, we inspire each other a lot.
Exactly,
Sana.
We inspire.
tunajiinspire.
It's like tulijenga familia nao. Akiona wameendelea hivi, we clap until next time.
Mtu mwingine.
Exactly.
Mtu ako na pressure Lofty ni mtu ako na roho ya
Naam.
Yo,
uhuni.
Hiyo
exactly.
Okay.
ni jealous.
Sasa kama mimi mwenyewe nikiona amebuy gari,
Unasikia
Nasikia
alafu mi
vibaya.
vibaya.
nakuja kwa alafu kwa nyumba, hata hii gari ikae vizuri.
Haikai poa, sijui nini.
Naam.
Sasa wewe una roho mbaya, unaona?
Yeah.
So I guess kwa circle yetu, alafu kitu ingine most importantly which keeps us going because hii dunia iko na wezi, ina watu wabaya, ina mpaka maassassin. Kuna mtu anaweza ona gari yako akutarget.
Very true.
Ukiingia hapo kwa gate akuje si anajua gari ni ya nani, namuonanga YouTube anafanya hivi na hivi, ako na pesa, ndamshika.
Naam.
So the first thing mi naweza sema imetu keep going, I don't think kwa hii circle yetu kuna couple si prayerful.
Naam.
Sisi wote tunamwamini Mungu sana.
Kwa hivyo ni ma prayer partner hao.
Si tunaomba sana.
Kabisa. Prayer warriors.
Naomba alafu mnaombeana huko ndani. So elewa sasa si tunaombeana, mi namwombea huyu, naombea ule, naombea ule, naombea ule, because we keep praying.
Naam.
Hata anytime tunaenda road trip, before tuende lazima tutaomba.
Unajua kuna kitu ilikuwa inatamba mitandaoni, commentator inasema kwa hii dunia ili kufanikiwa ni bidii, ukora kidogo na Mungu.
Na Mungu mbele.
Sasa hii yenu sijui ni nini, nimesikia mmetaja Mungu, hivi viwili ni nini na nini ambavyo mnaongeza ili mfanikiwe?
Mungu,
Wako na ukora tayari.
Mungu,
bidii
Ni Mungu na
bidii,
Mko na ukora
bidii.
na bidii.
fulani wa pranks, ha?
bidii, Mungu na bidii.
Huo ndio ukora wenu.
Naam. Lakini pia pacha wangu wengi ambao tumewaangalia hawa wameanza chini, ile ambayo unasikia from grass to grace, kumaanisha kwamba hebu tupatieni siri, YouTube inalipa?
Naam. To grace.
Hatukatai YouTube kuna pesa.
Mmepata kama pesa ngapi kubwa sana The Riuh Family?
Alafu
Kwa wakati mmoja yani.
Takriban kwa wakati mmoja, takriban, si lazima museme.
Yaani pap milioni 10 zimeingia.
siwezi sema lakini ni pesa mzuri.
Maureen anataka kusema jameni.
Sitaki kusema ni zile vitu zenye ni kama venye tulikuwa tunasema si kila kitu, but ni pesa mzuri.
Kwa mfano, kufikia sasa ni kitu gani kikubwa mmefanya kutokana na pesa za YouTube? Labda kujenga nyumba, kununua gari, kitu kikubwa kabisa.
Za YouTube.
Tumefanya vitu mingi.
Kile ambacho mnajivunia, maana kuna siku najua mtatuita housewarming labda kuja kuzindua nyumba, labda mtatuita
Tupatieni sisi mnajivunia nini? Naam.
Labda hiyo
kuja
Mshajialika tayari.
kitu kubwa sasa ndio tuko almost
kushuhudia ndo.
Tuko kwa
ku announce.
Aha.
So tutaki kuambia mafollower wetu saa hii.
Lakini vile umesema kwamba vitu ni vingi, labda
tunatry
Ni vingi.
tutajie vingine viwili.
Vile vidogo vidogo.
Oh,
I think tu inasaidia tu na daily life. Sidhani kama
So
of course.
ni
tuseme sasa hivi kodi yenu ya nyumba inatoka kwenye YouTube, karo yenu ya shule yatoka kwenye YouTube, pesa mnazosaidia wazazi wenu kutoka kwenye YouTube, kila kitu.
YouTube, of course. Mhm.
The Commentator pia ni hivyo hivyo. Nyinyi mmefanya kitu gani kikubwa kabisa?
Kwa sababu tumeamua kufanya content kama full time thing.
Full time.
So inamaanisha pesa zetu zina generate from around content, YouTube, nini nini.
Aha. Around the corner, Jesus is coming.
Na nikisema hivyo namaanisha YouTube naweza kuwa na kitu, Instagram, kitu social media in short.
Ashakuja.
Now,
Na sio YouTube peke yake, kuna partnership, kuna tunaweza
yeah.
That's why inamaanisha
Influencing, Yes.
influencing, of course.
Brand ambassador.
So exactly, unaona.
Aha.
Umesema brand nini?
Ah, huyu mambo ya Kiingereza huyajui.
Ambassador. Ambassador.
Anataka kushine huyu.
Sana.
Unaona?
Lofty anataka kushine kila mahali.
Hiyo ni
Commentator ni kama ako na vita na wewe. Hii labda tutamalizia baada ya
Wamalizane after.
Commentator, najua umenunua chopa lakini hutaki kusema.
mitandao.
Tuambie ile ndogo, achana na chopa.
Ushasema.
Tuambie ile ya chini.
Sasa umeharibu bana hapo kwa chopa.
Shachoma.
Sikutaka wajue. Nini? Mi naweza sema mostly imetusaidia daily to daily life, na pia mimi nilibuy my car through YouTube because nilikuwa ni kitu nilikuwa ninataka sana, because me I was myself before she came into my life. So I was nilikuwa nafanya natembea sana na matatu nikitafuta content, tunaingia huko ghetto na kina Monga Eve nani, so ulikuwa unapata sometimes unatoka late na hakuna nini transport, unapanda matatu. So mi do ya YouTube nilisave, nikasave over almost 2 years, ndo nikaenda nikachukua kagari tu kadogo akakunywe mafuta, wanakaita kadudu huku nje.
Kama milioni ngapi hivi?
We ni kademio bana. Chunguza lofti.
Anaweza kuwa ni Range Rover.
Achunguze.
Nalipwa kaka kuuliza hayo maswali.
Ni Range Rover.
Hata sisi twalipwa vile mnalipwa pranks, pia sisi tunalipwa kuchimba.
Twalipwa kuuliza hayo maswali. Eh.
Kagari kadogo tu kazuri
Naam.
Naam.
na
Yaani kanini kega.
Exactly.
ndio hiyo sasa. But mambo ni mengi, things are coming up, tukiendelea kupush.
Masaa tu ndo machache.
Most basically I don't think kila mtu hapa ako na ndoto zake apart from YouTube, unaona?
Naam.
Yeah.
Maybe wewe anataka kuwa lawyer in future, daktari nini, daktari. Mimi nataka kuwa mahali place ingine outside of YouTube.
Naam.
So we did that cause pia tunasaidia watu
Naam.
Ndio tu ilijipresent.
wengi sana huko nje.
Aha.
Yeah, so
Alafu it was the only job opportunity ilijipresent. Iko tu hapo kwa simu.
Maanake hakuna kazi, kwa hivyo ni ujitume mwenyewe.
Sana sana kwa
Kazi iko, kazi ni YouTube.
Kazi
The only
for the
iko kwenye YouTube.
job yenye
youth.
Yani unaweza tu amka na uamue kama
huwezi apply.
Hauhitaji interview ya mtu.
unataka
Exactly.
Hauhitaji.
Unahitaji tu simu nzuri.
simu nzuri
Simu nzuri tu, record
Naam.
na content mzuri.
tu. Hata ukitoka tu hapo uende ununue viazi kwa soko, upload, watu
Waonyeshe penye
Watapenda tu,
watawatch tu.
unanunua.
watatazama.
Na post tu.
Kabla kumalizia The Commentator, tunataka kujua kitu chako cha mwisho kufanyika uhusiano uishe, wazungu wakaita deal breaker, ni nini?
Deal breaker.
Cheating.
Utasema we na Maureen kwisha hiyo.
Asa huyu akipanda lift na loft. Alafu
Baby.
Ile lift umeona nini kwa lift?
Umeona nini kwenye lift kaka?
Maana umeitaja sana.
Inamsumbua.
Unanifanya mpaka nisikie nitoke hapa kidogo.
Kiswahili inaitwa kambarau. Kwa hivyo tuzungumzie
sasa
Umeona nini kwenye kambarau?
kambarau.
sababu wacha niseme mi Kambarau mnipati saa hii. Yeah, sasa like nikimpata kabisa ana mahusiano na mtu mwingine, that's a deal breaker for me. She knows, anajua kabisa why it is a deal breaker for me, na anajua kabisa the moment tu inaweza happen hivi
Aha.
Mwisho.
basi tumemalizana.
Na akisema ni prank.
Aha.
Haiwezi kuwa prank.
Hey.
Sasa that's kuna ile swali uliuliza kuna prank gani hamwezi mkafanya.
Haiwezi kuwa
Kuna uliuliza kuna limit gani huwezi ukafika.
Naam.
That's the limit na yeye anajua. Mimi hata kumpata akiflirt na jamaa mwingine anamkiss kiss,
Lakini
Lakini ni
itakuwa noma.
kaka ulimdanganya kwamba uko na mtoto.
prank jameni, anampiga shumu.
Ulimdanganya kama uko na mtoto.
Ni uongo.
Ni uongo.
Najua ni uongo lakini tayari hapo.
Inamaanisha ni uongo.
Before tujuane.
Unaona kama ile prank ulicheza kwanza before.
Naam.
Ukasema nilimpigia ex akashika, akasema nilikuwa naye before.
Hakuna hata ex hapo, hata si ex wake.
Huyo hata huko ex wangu. Ni rafiki tu, hata yeye anajua.
Haya.
Hadi niko na evidence. Ndio hii nilimpigia before tuanze. Ni huyu msichana, hata tunaweza mpigia tu after video
Naam.
Hizi evidence zitakuja siku moja zipotee.
amueleze poa.
Na hapo ndo
Mbona
Ndio
kitakuramba.
Mbona
ipotee?
kitawaramba sasa.
ipotee?
Hezron, tunamalizia kauli ya mwisho kwa sekunde 30, kauli ya mwisho
Haziwezi potea.
Naam.
yako kabisa kwa wanaokutazama. Commentator, niko na kauli yako ya mwisho.
Mi napenda kwanza, ningesema napenda kushukuru kwanza wale watu wote wenye wananijua, wenye hatujui, Mnaweza kuja kutujua vizuri YouTube, mkuje YouTube The Riuh Family, hapo mnaweza kujua, mkuje muione kila kitu na mconfirm kama wanasema kama ni ukweli ama ni uongo.
Naam.
And thank you so much for all our supporters out there.
Aha. Naam.
Naam.
Na ningependa kusema never judge a book by its cover.
Aha.
Usione tu hii kitu,
Aha, endelea. Naam.
usione kitu yenye unaona online iko convince, ikupe pressure yani.
Naam. Ah, ehe.
Yes.
Ah, Maureen, sekunde zako 10.
Okay, mi kenye naweza sema ni nashukuru kwa wale ambao wananitazama, nashukuru sana kwa kutusupport kwanza kama sisi kama Riuh Family.
Mm. Naam. Mhm.
I think hata before nianze kuongea sikusema kwa majina ni Maureen Sitonic, but I think most of watu wananijua through Riuh Family, na mkitaka kutujua vizuri sana maybe mnaweza kuja kutuona kwa channel yetu, but si ati tumemeja hii conversation sana na maybe hivi
Aha.
Pranks.
negative prank ni nini, kuna vitu vizuri huko. So kenye naweza sema pia ni tuanze kuangalia, tusiangalie, unajua sasa kwa hii situation yetu tuko online,
Ah, aya.
Mm.
vitu kama hizo.
Sasa tunaambiwa kwamba muda unazidi kupatia kisogo.
Haina shida.
Tukimalizia kabisa, Maureen unasema? Ya mwisho ya mwisho, ehe.
Mi nimeshukuru mimi.
Maneno mawili
Mm.
Nimeshukuru and come watch me on Mourren Ngigi's YouTube channel.
Eh.
au sio?
Ehe. Na hautazirai tena mwana.
Aha. Neno la mwisho commentator.
Hiyo ndio inakusumbua.
Commentator, naangalia kamera, babako, mamako, dada zako, kila mtu anatazama, uambie Maureen unampenda na hutawahi muacha. Si uongo unaofanya.
Ah! Mokolo uko pale hivyo Machakos akiangani mwendete na niwanga mwana ngewa ngoo ya neneva.
Asi.
Thank you so much guys for watching. All on support. Nawapenda sana.
Aya.
Gumzo, asanteni sana kwa kutualika.
Eh.
Safi.
Tunashukuru, we appreciate.
Naam.
Aya,
God bless you guys.
Na mtualike harusi zenu.
aya. Aya, jameni, muda hauko nasi jameni, tunafungia hapo.
Eh? Naam.
Naitwa Lofty Matambo, naitwa nani?
Naitwa Frida Mwaka.
Aya.
Siku zote.
Saa 1 kwenye habari kamili, usiende mbali.